Bwana Yesu asifiwe wapendwa, katika jina la Yesu. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwamba mwema aliye hai. Amen. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametujalia kutupatia ujumbe huu ili tuseme na watu wake ambao wanaokuwa na masikio ya kusikia mahusia ya Mungu na kujilinda na maovu na kujitenga na wabaya na waovu kwa kujiandaa na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu Kristo awabariki. Bwana awe pamoja na sote kwa ujumla na atubariki sote. Ndipo mesaji ambayo tumepewa, nimeambiwa na kuonyeshwa kwa ajili ya wachungaji. Mara nikaonyeshwa vikundi vitatu vya wachungaji ambao wanaosema kwamba wanamhudumia Bwana na huku wanamhudumia masta wao ambaye ni Ibilisi Shetani.
Prophetic envelope
Nao wamejishikisha neno la Mungu, wamejishikisha madhehebu na makanisa.
hatuwezi kuja hivyo, inatumia madhabahu
Basi muda utakapowadia, muda utakapofika, tukiruhusiwa, tutawaweka mapicha zao ikiwezekana, na isipowezekana basi tutaacha hivyo, na walio wa kupona watapona kwa kusikia.
2 mita. Nahitaji prophetic sacrifice toka tu kwa ukishachukua toka hapo mara moja,
Maana wasikiapo sauti ya Mungu,
chukua, umechukua,
ikiwa kama waliitwa na Mungu, watabadilika na kumgeukia Mesia.
usikae hapo. Hiyo ni ikiwa unataka
Na watakao kuwa na imani mpaka waone, basi Bwana akituruhusu tutawaonyesha nyuso zao, na Bwana asipoturuhusu
10 number 12, subiri huko.
As you declare that the phones will begin to charge.
basi tutakomea hapo na kuacha hivyo.
This woman have
Watakaoamini kwa kusikia, basi hao ndio Bwana atakuwa ameruhusu waokoke na kuamini.
just that could see it charging to the extent that now the battery is better than it was before it has charged.
Hatuwezi kufanya kwa kuwapendezesha watu, ila tunafanya kwa kumpendezesha Roho wa Mungu.
Sema ubarikiwe siku moja.
Bwana Yesu atubariki. Nikaonyeshwa vikundi vitatu vya wapasta au wachungaji wa madhehebu.
Weka gari yako mafuta, ninakubariki yako kwa jina la Yesu Kristo.
Mara Roho wa Mungu aliponifunulia jambo hili ambalo nimekuja kutangaza kwa siku ya leo, walio wengi watakaonusurika tutamrudishia Mungu utukufu.
Nimewaita hapa yote ni polisi, ndio sadaka ya kuweka gari mafuta.
Ndipo nikaonyeshwa kikundi cha kwanza, nikapelekwa mahali
Apostle, ninakuwekea kuwa na gari yangu.
pamekuwa kama ni fasi ya mjini.
Unajua
Nilipopelekwa mjini, hiyo fasi ilikuwa fasi nzuri, ila nikaonyeshwa palikuwa mashini fulani kubwa ambayo ilikuwa ikisaga vitu.
mtu anaachilianga.
Basi nikaonyeshwa foleni ya watu ambao wako kwenye laini au kwenye foleni hiyo ya mstari wakisubiria ili waweze kuweka vitu vyao ambao ni mbegu nilionyeshwa, walikuwa wakitaka kuzisagisha, wakawekwa kwenye mstari. Yaani ilikuwa ni zamu kwa zamu, huyu akimaliza kusagisha mwingine anaingia. Kwa nafasi hiyo ilikuwa kama vile mle au mashini ya kusaga. Roho wa Mungu akanionyesha, tazama huyu. Nikaona mtu ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu akaleta sake kubwa ili kwamba ilikuwa ndani mbegu ambazo zilifanana kama mahindi, ila hizo mbegu zilikuwa nyeupe nyeupe sana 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 nzuri. Basi zilikuwa zimewekwa kwenye gunia. Ndipo yule mtu nikaona amewekwa hapo kwenye zamu ya kusagisha. Mara sijui kilichomzubalisha kidogo tu, Roho wa Mungu akanifunua macho na kuniambia, tazama huyu ambaye yuko kando kando ya laini au ya foleni. Nilipogeuka nikaona mwanamke na mwanamume. Huyo mwanamke na mwanamume wake ni wapasta, ni wa viongozi wanalisimamia kanisa. Mara Roho wa Mungu akanifunua macho na kunionyesha, angalia, wao hawako kwenye laini, hawako kwenye mstari kama vile watu wanavyofuatisha taratibu za mstari.
Wao wameweka vitu vyao kando kando ya mstari, lakini wako wanazogeza polepole na mguu. Basi Roho wa Mungu akanifunua macho na kunionyesha, tazama mbegu ambazo huyu amepewa na Mungu, huyu mtu mzuri, kwamba azisagishe hapa. Waangalia sasa, pana utofauti na huyu mchungaji ambaye wako na mke wake, ambao hawako kwenye foleni, hawako kwenye mstari, wameweka nao kama vile wanajiwekesha kwenye mstari, lakini hawako kwenye mstari, wamejiwekesha tu pembeni, wako wanasukuma na mguu taratibu kwa uficho. Basi Roho wa Mungu akanionyesha, tazama ambavyo wanavyo, ambavyo wamevileta kwamba wanakuja kuvisagisha nao, lakini niliona kama hawatasagisha, ila tu walikuja kwa lengo lao ambalo nitalizungumuza namna nilivyoonyeshwa. Ndipo nikaona ambavyo Roho wa Mungu amenifunulia huyo mke na mume ambao wanasimamia kanisa, ambavyo walikuwa navyo na wao walikuwa wameviweka sawasawa na wengine walikuwa wanaviweka kwenye gunia. Mara nikaona wanavimwaga pale chini. Nikaona sasa walikuwa na hizo mbegu nyingi sana za upupu, wakachanga na ingine mbegu ambayo inataka kufanana na upupu, wakaichanganya pamoja. Lakini sasa walikuwa wakidanganya watu kwamba hizo ni kunde, hizo ni mbegu nzuri, hizo ni mahindi. Mara wanasema ni mahindi, mara wanasema ni kunde, lakini mke wake akawa anaficha tu, ananyamaza, ila mume njo alikuwa anataka kudanganya danganya. Mke sasa yeye ndiyo alikuwa anasogeza, anasogeza, anasogeza. Basi mara Roho wa Mungu akaniambia, unaona, hizo sio kwamba ni mbegu nzuri, ilikuwa ni upupu. Basi ndipo nilikuja kuonyeshwa amemwaga hizo mbegu chini kwa kusudi moja, akiwa anataka achanganye na yale mahindi meupe ambayo yule mtu wa Mungu alikuwa ameambiwa apeleke kwenye mashini ili kwamba aweze kusagisha. Ndipo Roho wa Mungu akanifunulia na kunionyesha, unaona ujanja wao, ambacho kimewakalisha hapo ni ujanja, sio kwa uwema na upole. Angalia ujanja. Mara nikaona mke anazogeza mbegu upupu ule, maana ilikuwa ni mapunje, akazogeza akamwangia karibu na yale mahindi ya yule mtu wa Mungu mazuri. Punde tu mtumishi wa Mungu yule aliyekuwa mzuri akatambua, akasema, wameshanichangia vitu vyangu na vitu visivyo vyema. Ndipo nikaona yule mtu wa Mungu alipotambua akakimbia mara moja, akaanza kubagua, akabagua zile mbegu zao za upupu akazitupia mbali na zake. Bwana Yesu atusaidie, atupatie macho ya kutambua mbinu za wajumbe wa giza, maana kweli wamekuwa wengi kwa dunia hii. Tena hawakai wakitulia, wako nao heka heka, wanafanya pirika pirika ya kuweza kuambukiza wengine ili kwamba wawapotezeshe njia.
Kule uliko. Madhabahuni na ukisha ondoka hapo mara moja ili tusijifungie hapo. Chukua tu kama
Roho aliponionyesha hiyo,
usikae hapo.
nikaambiwa, unaona, huyu analisimamia kanisa pamoja na mke wake.
Kama unachukua 5 njoo.
Sasa hili kanisa linaelekea wapi?
12 subiri.
Hivi ndivyo anavyowalisha. Mtu anaweza kupandiwa ndani upupu, atavuna ni nini?
As you declare that the phones will begin to charge.
Ni upupu. Na upupu huo inakuonyesha kwamba ni kwenda katika moto wa milele.
This woman, her phone was but she could see it charging with her own eyes to the extent that now the battery is better than it was.
Bwana Yesu atuokoe. Bwana Yesu atutie nguvu, atusaidie.
The phone had charged.
Ulimwengu unawasha, ulimwengu unaumiza wapendwa, ulimwengu unatia hofu. Ulimwengu wa sasa yani umeogopesha na kutisha, lakini atishaye ni Mungu wetu tuliyemwamini, ndiye anatisha kuliko shetani na mashetani na wajumbe wake. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, huyo mchungaji ijapokuwa analilinda kanisa, ijapokuwa anaongoza kanisa, lakini angalia, yeye na mke wake wanafanya mambo hayo.
Sio kwamba anaongoza kanisa kulipeleka kwa Mwokozi. Huyu ni agent mara moja. Unamuona kama anapeleka watu kwenye hakustahili. Kwa ujanja tu anafanya ujanja wake huo, lakini mioyo yao na dhamiri zao zinatambua mambo wanayoyafanya kwa kisiri, ila hadharani anajifanya kama mtumishi wa Mungu mzuri, lakini sivyo. Mara Roho wa Mungu akaniambia, tazama upande mwingine huu. Nilipotazama upande mwingine, akanionyesha, nikamkuta kiongozi mwingine wa dhehebu. Huyo kiongozi alikuwa naye analisimamia dhehebu ambalo ni kanisa. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, tazama na kuchunguza vizuri, ambacho ni kitu ninataka ujue ambacho yuko nacho mkononi mwake. Ndipo nilikaribia karibu na yule mtumishi, ndipo niliona alikuwa na kitu cheusi mkononi mwake. Alikuwa amekishikilia vizuri sana kwa nguvu. Hicho kitu kilikuwa kieusi sana, cheusi kabisa. Ndipo niliangalia na kukaza macho sana, nikaona ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa na saa. Ni saa ambayo inaweza kuitiwa eko kama vile simu. Ni saa tena ni simu. Ilikuwa nyeusi. Yaani ilikuwa ni kisentire tu kirefu, kinaonyesha kama vile nafasi ya saa kadogo, lakini ni simu tena. Baadaye Roho wa Mungu akaniambia, umeona kitu hicho amekishikilia? Nikasema ndiyo. Basi nikasema nimeona hicho kitu. Mara Roho wa Mungu akanionyesha, unaona, alikuwa amekaa amesegamia kibambazi, amesegamia ukuta. Basi akiwa kama amejikwense wala amejistiri pale kwa kuwachunga wowote wanaopita nafasi hiyo, ili aweze kufanya kazi yake ya distraction. Ndivyo niliambiwa kwamba huyo unamuona ni mchungaji au ni kiongozi wa dhehebu. Sasa ameegamia kibambazi hapo, ni kama mwenye kujikwensea hapo. Kazi zake ambazo anazifanya hapo, anachunga watu wanaopita ili awazubalishe na hicho kitu ambacho anacho mkononi mwake. Lakini punde nikaonyeshwa kwamba anajifanya kama Msamaria mwema, anajifanya kama Msamaria mwema wa kuwasaidia watu. Roho wa Mungu akaniambia hapana, hiyo tu amepretendi, amenafikia kwamba yeye ni Msamaria mwema, anajifanya kama ni Msamaria mwema wa kuwasaidia watu, ila sio kuwasaidia watu, bali ni kuwapotezesha mwelekezo na kuwazubalisha na kuwadanganya. Tukijua kwamba neno la Mungu linasema baba wa waongo ndiye Shetani, ana wajumbe wake katika maviongozi wa madini haya. Bwana tusaidie na kutulinda na kutuokoa na wajumbe wa giza. Ndipo mara moja Roho wa Mungu akanionyesha na kunifunulia jambo hilo na kunionyesha, tazama namna anavyofanya. Nikaona mtu alikuwa pale hapo mahali walikuwa, mara akaja akasema, ninataka msaada, maana alimuona huyu ni kiongozi wa dini, basi anaweza kumsaidia ikiwa kama ametulia hapo, kuwa na hilo na hicho kitu mkononi mwake ambacho nimeshakizungumza. Wa kwanza alikuwa na hivyo vitu vya mbegu vya upupu vya kuchangia wengine walio na mbegu nzuri. Wa pili alikuwa na hicho kitu cha uzubalishaji na udanganyifu na kujifanya Msamaria mwema na sio Msamaria mwema. Bwana tusaidie wapendwa. Ndipo Roho akanifunulia na kunionyesha, tazama anavyofanya. Mtu yule akaja akawaza kwamba huyu ni kiongozi wa dhehebu, atamsaidia, maana ametulia hapo, asijue naye yuko kwenye misheni ya kishetani. Akamsemesha akamwambia, nina tatizo hili kiongozi wa dini, nina tatizo hili na hili, unaweza kunisaidia? Akasema, oh, karibu, njoo, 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 karibu, nikaribie sana, njoo. Mwenza ule mtu akamkaribia. Alikuwa tu ni mtu mzuri, sasa alitaka kusaidiwa. Ndio maana Mungu atusaidie tusiende kutafutia misaada mahali hapako sahihi, tusiweze kuumizwa. Basi yule mtu aliposema akitarajia kwamba Yule kiongozi wa dini atamsaidia, akampatia hitaji zake na kumwambia kwamba ninahitaji unisaidie hivi na hivi, maana naona hapa ninataka kushindwa, naomba unisaidie wewe kama vile mkuu wa dhehebu. Ndipo akamwambia, nitakusaidia, usiwe na shida, usiwe na tatizo lolote, niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Basi yule mtu wa Mungu akawaza kama ni hivyo ndivyo yalivyo namna huyo kiongozi wa dhehebu alivyomwambia, kumbe sivyo. Jamani, tuombe Mungu atupatie utambuzi na uelewa, na kuelewa watu wanaojibadili. Mara akamwambia, lakini mbele ya kukusaidia, akampa sharti kwamba mbele ya kukusaidia pale pale tu angalia, namwambia. Nikaona kwa ile saa mtu anaringi, mtu anaita, ile saa ikaanza kuringi, ile ringtone ilipo anza kuringi vile kama vile mwenyewe anaitwa kwenye simu, akapita na mwambia wako connected na shetani. Basi sijui namna gani alijua kwamba kuna mtu ambaye alishapata clear wa kudanganya, hiyo simu ikapita, hiyo saa ikapita na ringi vile. Akafika na mwambia, si unaona mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanataka msaada, nitakusaidia, usiwe na haraka na usiwe na shida. Basi lakini mbele ya kusaidia sharti ni hii: chukua kwanza hii simu, uitike hii simu, kisha umjibie huyu mtu, maana sitaki kuongea naye, mwambie kama niko bize na kazi, niko bize na kazi ya kusaidia watu. Baadaye yule mtu wa Mungu akataka kuichukua ile saa kwa sababu alitaka kumtii ule kiongozi. Alipoichukua, Roho wa Mungu akamsaidia, akapita anamrudishia ile saa yake, akasema sitaki kusaidiwa na wewe, ikiwa kama hautanisaidia mpaka niitikie mtu ambaye sielewi na sijui. Wewe simu saa ni yako, imekupashwa wewe uitikie kwanza huyu mwenye simu. Akasema siwezi huyu aliyekuita kwenye simu yako. Akasema siwezi kumuitikia na niko kwenye kazi. Sasa nini nitamuonyesha kama niko bize na kazi ya kusaidia watu? Wewe ukiitika ndipo ataelewa kama mimi niko bize na kusaidia watu. Sikia hiyo connection ya kigiza. Kumbe atakuwa amemconnect mahali yeye anajua, ila ule mtu wa Mungu hajui nafasi wamemconnect. Basi yule mtu wa Mungu akapata neema kubwa, hakuongea, akashika tu ile saa mkononi, naye akawa kama vile ameshikwa na butwa. Ndipo akasema sasa mimi nashangaa jinsi huyu mchungaji anaweza kunipatia kwamba niongee, saa siyo yangu, simu siyo yangu, ni yake. Kwa nini yeye ameogopa kutokuongea? Kwa nini yeye asiongee ndipo aende kunisaidia? Inakuwa kama vile ni sharti mpaka mimi niongee ndipo atakwenda kunisaidia. Na msaada wenyewe uongo hangeenda kumsaidia, angelikuwa anaishia hapo hapo. Pindi nikaona huyo ambaye alikuwa anataka msaada naye alikuwa kwenye ile line au kwenye ile foleni ya waliokuwa wakienda kusagisha mbegu zao nzuri. Baadaye nikaambiwa, unaona, hata kama hawa watu wazuri wako kwenye line, wako kwenye mstari wakisubiria, angalia wengine mstari wa watu walio pembeni, hawa maviongozi ni viongozi tu. Nilioneshwa vikundi vitatu vya viongozi wa madini, ndio walikuwa pale, nao wananinginia hapo kabisa, wanasubiria kwa hamu ili wawapotoshe wale ambao walikuwa kwenye foleni wakisubiria kwenda kusagisha. Bwana Yesu atusaidie hakika. Bwana asipotusaidia, Bwana asipotulinda, jamani, jamani, ni hatari. Mara yule mtu wa Mungu akakataa. Alipokataa, yule kiongozi wa dini akasirika, akakwazika, akagazibika. Eti ona wewe, maki unanishakia, hauniamini kama nitakusaidia. We ongea tu, zungumuza tu lolote lile, mwambie mimi niko busy tu. Hilo linakushinda kuzungumuza. Akamkazania sana kwamba aweze kusema tu hata maneno mawili matatu au limoja tu. Yule mtu wa Mungu naye akakataa, akawa kama vile amesita. Basi akamrudishia ile simu yake, akamwambia kama hautanisaidia basi achana na msaada wako mpaka mimi niongee. Eti basi kama hautaki achana nayo. Ila akawaza kama anajifanyisha tu ataongea, lakini alipoona jinsi yule mtu alikuwa na msimamo, Kwa kweli Roho wa Mungu alinionyesha ule mtu alikuwa na msimamo, ndicho kitu kilichomsaidia kushinda yule mchungaji bandia. Akatumia msimamo akamrudishia, bila shaka akaenda fasi nyingine. Ndipo Roho wa Mungu akanifunulia, angalia kikundi kingine cha tatu. Nikaona mchungaji naye huyo mkuu wa dhehebu alikuwa yeye hana kitu, ila nikaambiwa huyo anazunguka zunguka, ni mzururaji tu, anazurura zurura, lakini kuzurura yake hiyo ambayo naona iko na zurura zurura pande zote, anazunguka anazunguka na zurura, ni mzururaji. Yaani ni kiongozi wa dini mzururaji, anazurura kutafuta kondoo zenye ataangamiza na kuzimalizia uhai. Ndo uzururaji huo. Yeye hana kitu cha kufanya ila ni uzururaji tu. Yaani kuna wenyewe wanachafuliana mbegu, na huyu ambaye anafanya uzubalishi kwa hiyo saa ambayo ni simu, na huyu na hiki kikundi cha tatu ni wanazurura ulimwenguni kote pazima, nafasi zote wanawatafuta ambao watawameza na kuwaondolea uhai wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu nilipoonyeshwa vikundi hivi vitatu vya wakuu wa madhehebu namna vimeinuliwa na nguvu za shetani kwa kutumika ulimwenguni kote kwa kuangusha kondoo za Mungu. Sasa wana wa Mungu, sasa wana wa Mungu, enyi watu wa Mungu, iweni macho, kaeni macho. Ndipo Roho alinikumbusha neno hili na kuniambia, je, wakumbushe hawa watu, wakumbuka hili neno? Je, sikuwahi kukuambia na kukuonyesha kwamba muwaombee sana wadaktari au waganga au madokta, kwa sababu hivi vyote ambavyo nimekuonyesha, niliwahi kukuonyesha madaktari hawa madaktari kwamba wanaingiliwa, waombezi wanaingiliwa. Sasa nilipokuonyesha kwamba kwa miaka iliyopita nilikuonyesha kwamba waombezi ambao wanaoomba wa intercessore wameingiliwa na usingizi, wameingiliwa na usingizi, wameingiliwa na uzembe. Kisha nikakuonyesha, tazama, pepo wachafu wanatoka kuzimu, wanakuja, wanatumwa na shetani, wameingia katika mahospitali. Nao sasa kazi yao ambayo wanaifanya ni kutaka kufanyaje? Wameingia tayari kwenye mahospitali na kuwavamia madaktari. Hawa madaktari sasa inabidi sasa kuwaombea sana, lakini msipoomba sana, madaktari wamevamiwa, nao wamevamiwa na pepo la kuwaangamiza wagonjwa na kutokuwapenda wagonjwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu Kristo awe pamoja nasi. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, ikiwa kama niliwahi kukuambia na kufunulia, tangazia watu kwamba waamuke kimaombi na kujitakasa, maana dunia inachafuka. Sasa waombezi walipoingiliwa na pepo hilo la uzubazi na udhaifu, basi mlango ukaonekana kuwa wazi na wajumbe wa shetani sasa wakaingia kwa kulitawanya kundi. Basi nikakuonyesha juu ya madaktari kwamba nao wameingiliwa na chuki ya kuwachukia wagonjwa na kuwatenda kwa hila. Sasa je, hamkuyaona haya wana wa Mungu wakati korona ilikuja? Je, hamkuona watu wengi walikuwa wakipelekwa hospitalini? Hata kama angekuwa amepona, atapona, watamfitini tu, wanamfanya jeuri, wanamtendea tu kidogo, anaangamia na kupoteza maisha. Sasa nikakumbushwa na kuambiwa kwamba hili pepo lingali katika mahospitali kwenye madoktere. Wadoktere wameingiliwa wengi, wengi wameingiliwa ili kwamba wawaharibu wateja wao au wagonjwa. Taona mgonjwa anaenda kwa hospitali kwamba atibiwe, Daktari ambaye amekwisha kuvamiwa na hiyo hali, basi atatafuta namna ya kuangamiza na kuua, maana shetani aliletwa na mambo mawili aiza matatu, ni kuua na kuchinja na kuangamiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana tuombe sana. Hata kama ungelikwenda hospitalini, piga magoti mbele ya kwenda hospitalini, ukivunja na kuangamiza kila hewa zote za giza ambazo zimewaingilia madaktari. Bwana Yesu atusaidie. Ndiyo maana Bwana akaniambia ya kwamba ambia watu, kila mtu ajitakase na kujiombea kwa familia yake. Huu sio muda tena wa kuambatana na watu. Ukiona kiongozi au dini au dhehebu au kanisa ambalo nashiriki ndani wanaenda katika kinyume na mapenzi ya Mungu, ngoleka, ngoleka, ngoa nanga yako, utafute mahali pa kuombea. Sio wakati tena huu wa kuzamazama nafasi hiyo ambayo utakuja kutoa eko mitindo ya kigiza au hewa zilizo za giza. Bwana Roho akaniambia, angalia, kiwa kama niliweza kukuambia kwa miaka iliyopita, watu watake sana kujiombea, wafanye vikundi vya kuomba, wafanye vikao nyumbani kwao, wawaombee watoto wao na jamaa zao, wajifunze sana kujiombea wao wenyewe. Nilitaka watu wajifunze kujua kujisacrifice mu mikono ya Mungu, wasifuatane tena na watu. Maana nilijua mimi Mungu kwamba nyakati zijazo mahali pa kuabudia patachafuliwa na hawa ambao ni wajumbe wa Ibilisi. Sasa enyi watu, ndiyo maana wakati wa korona tuliona makanisa yalifungwa ili kwamba kila mtu ajifunze kujiombea, kila mtu ajifunze kulitakasa kanisa la Roho wa Mungu ambaye ni mwili wake. Kama utafika sasa wakati wa kufunga makanisa, yani kwa lote, uwe umekwisha kujiandaa na kuvaa silaha na kujua unaweza kusimamia wewe mwenyewe ibada, ukaisimamia nyumbani kwako, ukajisimamia mwenyewe, usishirikiane na hao ambao wanaweza kukuingiza katika upotovu. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ambayo Bwana aliwahi kuniambia kwamba ambia watu watake sana kumkaribia Mungu kivyao, sio kikundi, sio kigrupe. Watake sana kumkaribia Mungu na kumshika Mungu na kujifunza kujitolea kwa Mungu wao kama wao. Sasa kama ulikuwa unatiwa moto tu na makanisa na wengine wapendwa, sasa utafika wakati ambao hamtakusanyika pamoja. Sasa kama ulitarajia tu na kutegemea tu mpaka kanisani tu njoo unaombaga, mpaka tu mkusanyike na wapendwa, mpaka tu mkusanyike kanisani, ndo wewe unakumbukaga kukunguta Bible na kuisoma na kuomba na kukumbuka kwamba oh, kuna kuaga maombi ya kuombea vipindi fulani au mahitaji fulani. Utafika muda watatawanywa kondoo, watatawanywa makanisa, makanisa zitatawanywa, kila mtu atajiombea yeye peke yake. Kama utatawanyikia kwenye mlima au kwenye bonde fulani, kama wewe haukujiconcentrate mbele ya wakati, ujifunze kujua kumkaribia Mungu kibinafsi kivyako, utatatizwa sana na shetani atakuteka nyara. Lakini ninakuja tena kukukumbusha, jifunze sana kumkaribia Mungu, jifunze tena, jifunze tena na tena na tena, maana kweli dunia mahali iko naenda, mahali iko naenda ni mahali pabaya, ni mahali tu pachafu. Bwana Yesu asipotusaidia, tusiposikia namna Roho wa Mungu iko natupatia haya mahusia, tutakuya kujikuta tu tunadumbukia vupu, tunavamiwa moja kwa moja na tunashikwa kwenye shingo. Lakini Mungu atusaidie tusishikwe kwenye shingo, tusitokewe ghafla, na huku Roho wa Mungu iko na husiana na sisi kila wakati na kututahadharisha. Wana wa Mungu si wakazi, si wakazi, lakini nawafikishia ujumbe huu. Yeyote atakayebisha basi kwa heri, na atakayeona kwamba acha nijiandalie ka nafasi ambayo tutakuwa tunakutanana na Mungu, mimi kama mimi.
Ili wakati utakapofika makanisa zikifungwa au waseme hakuna anayeruhusiwa kuomba pamoja na wengine, ukiwa umesha elewa namna ya kujisakrifia mbele za Mungu, haitakutatiza tena. Lakini ninakuomba kwa nyakati hizi, ondoa akili yako na roho yako kwa madhehebu haya. Ondoa tumaini lako kama ulikuwa unaliweka kwa wachungaji, kwa madhehebu, muda huu ondoa matumaini yako kwa hayo madhehebu. Bwana tusaidie sana. Maana kipindi kimoja kumepita miaka fulani, Bwana aliwahi kunionyesha ati angalia hili kanisa wamewapatia watu wao kwamba kondisio wao wanavaa suti nyeusi, basi wale wanaokaa mbele au watumishi wakubwa. Alafu Bwana akanionyesha, unaona inapita kama ni miaka 5 au 6 au kutambuka hiyo miaka 6. Bwana akanionyesha, unaona hili kanisa, angalia mkuu wao anaenda kwa hali za homoseksuali, yuko nafanya mambo ya ajabu mabaya, lakini akihubiri unasema kabisa huyu anaenda mbinguni. Basi kuna wamoja waliwahi kubisha wakati nilisema jambo hilo, na wengine wakaelewa. Sasa Bwana nataka tutoke katika hayo madhehebu ya namna hiyo. Bwana nataka tutoke katika hizo makanisa za namna hiyo. Usiganganie ganganie eti Bwana tanilinda, Bwana tanilinda. Toka ukajitenge nao. Ondoka katika hizo makanisa, ni za kishetani, mwana wa Mungu. Usije kaopoa moto wa kigeni, usije kapigwa na hali ambayo itakuzidi uwezo wa kutokujinasua kwao. Ondoka ukiona katika hilo dhehebu ambalo nakusanyika ndani au kanisa lolote lile ambalo naona kwamba kwa kweli Roho wa Mungu hayuko hapa, hata kama wanahubiri namna gani, ukiona vimatendo vyao na vimitindo vyao ni tofauti na neno la Mungu, nasua miguu yako hapo. Na kama utagangania, mimi nimefikisha tu ujumbe, hiyo ni tosha. Basi ndipo nikaongozwa tusome katika neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Ezekieli. Sitapambanua, nitakuwa nasoma tu. Ezekieli sura 34 mstari wake wa kwanza hadi 12. Tuangalie neno linasema namna gani. Neno la Mungu linasema hivi. Ezekieli 32:1 hadi 12. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji. Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. 4. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu. Wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika mlima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji.
Wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mkononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam, mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Bwana Yesu atusaidie. Acha Bwana kija kutusaidia, ambaye amesema mwenyewe ya kwamba atakuja yeye mwenyewe kuwatafuta hawa kondoo ambao wamepotoshwa. Bwana anasema atakuja kuwatafuta na kuwaulizia yeye mwenyewe. Amutu wa Mungu naye nisikia, ruhusu Roho Mtakatifu akuelekeze mahali unaweza kukusanyikia au mahali unaweza kupaabudia Mungu wala kuomba. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, akufundishe yeye mwenyewe namna unaweza kufanya kwa mida migumu hii, kwa muda mgumu huu ambao tunaishi ndani, kwa nyakati nzito na ngumu ambazo tunaishi ndani. Hautajua, maana hawawachori kwenye nyuso kwamba huyu ndiye kabisa anachinja kondoo. Sasa usije ukajikuta umezama na kujikaushia hapo na kuzama hapo mahali umeona kwamba hapaendeki, hapataji jina la Mungu vilivyo, wako kama ni washirikina, washirikina hawaeleweki eleweki, kwa sababu ni dhehebu la baba na mama, kwa sababu ni dini ambalo muko ndani, rafiki yako ambaye alikuleta usije ukamkwaza, basi acha ubakie tu hapo. Ng'oka, ng'oka mahali hapo, ng'oka kabisa, ondoka, jitenge na hao, ili Bwana akija sasa kutafuta na kuwakusanya wale ambao atakuja kuwaokoa, akukutane na wewe haukumezwa na hizo ambazo ni vikundi vya shetani ambavyo ameviingiza kwa ulimwengu. Ndipo Roho wa Mungu ananikumbusha jambo hili kabla sijaendelea. Eti ikiwa kama Roho aliweza kunifunulia kwamba niwaambie watu kwa ajili ya madaktari hawa. Je, hatukuona namna watu walianza kujifunza kuombea makanisa manyumbani kwao wenyewe? Watu walianza kujifunza kujitafutia vitu vya kujifukia. Bwana Yesu atusaidie. Watu walianza sasa kusema tufanye namna gani? Tukienda hospitali wanatupatia madawa ya kutumaliza, tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa? Wengine wakakimbilia kwa magoti, wengine wakaanza kutafuta vitu vya kujifukia kama mfuke. Alafu hayo yote yanakuonyesha nyakati zijazo. Hii ni honjo tu, Bwana alitaka tuhonje. Kuna wakati utakimbia hospitali, kuna wakati watakwambia nenda hospitalini, una hofu, na ndiko tunajua kama unaweza kugonjwa, unasaidiwaga kwa hospitali. Utafika muda utakimbia hospitali kwa sababu ya vituko ambavyo vimekwisha kuingilia mahospitalini na kwenye madokta. Wako wanaua watu bila mpaka. Mungu anaona mengi jamani. Mungu anaona mambo mengi ambayo yanatendeka katika mahospitali. Nao wameingiliwa, makanisani wameingiliwa, hospitalini wameingiliwa, nafasi zozote zimeingiliwa. Kaa chonjo mwana wa Mungu, kaa macho, kaa kwa magoti, acha Acha kutumainia watu, acha kutumainia watu, mtumainie Mungu. Huu ni muda wa kumtumainia Mungu peke yake. Ni mtu yeye na Mungu, sio mtu na watu tena. Kipindi hiki ambacho tuko ndani kwa miaka hii, ninakuhakikishia ni mtu na Mungu. Uwe pirika pirika na kumtafuta Mungu. Ikiwa kama ulijengea basi kanisa, kama hatutaingia basi na mimi najiondokea zangu. Biblia sasa inajaa vumbi. Utabaki hapo hapo, utabaki, kisha utakuja kushtukishwa ghafla na mambo ambayo shetani ameshayaandaa na kuyaweka tayari na yalishaingia ulimwenguni. Bwana Yesu atusaidie ili tusinaswe na mitego hiyo, maana kusema mengi sio ndiyo inaweza kutuma watu wasikie na kujirekebisha, bali aliye na mbegu ya Mungu akisikia hata kwa machache huwa anajirekebisha. Bwana Yesu atusaidie. Kisha tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 26 mstari wa 20 hadi 21. Njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Amen. Tunasikia hilo neno namna linasema, sitatafsiria sana maana nimesha kuyasema. Tunaongeza neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 10 mstari wa 11 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Bwana tusaidie na Bwana tuhurumie sana. Neno la Mungu liko wazi. Tulisema hatutatafsiria bali tutasoma tu kwa ajili ya kufikisha mesaje ambayo Bwana ametupatia na neno lake. Tunasoma mara moja kwa kumalizia, tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu tena sura 4 21 hadi 24. Neno la Mungu linasema likituambia, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Bwana Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu awe pamoja nasi. Tujue kujifungia milangoni kwetu na tujifiche. Na tujifiche kwa muda kidogo huu ambao Biblia imetuambia, mpaka ghadhabu hii ipite. Maana Bwana anakuja na ghadhabu yake. Sasa wewe unayenisikia, neno hili likufikie kwenye mlango wako, kwenye roho yako pia, lifanye kitu ambacho kitakubadilisha, kitabadilisha maisha yako ya awali. Na Bwana Yesu akutie nguvu ili kwamba neno hili likuimarishe na liweze Kukuinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.